Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, tajiri mahela. Diamond bana, siku ya jana aliweza kuonekana akiwa na marafiki tofauti tofauti kule Dubai, lakini this time ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa ndani ya gari moja safi, kijana mdogo ambaye anamiliki pesa mingi kweli kweli. Ni miongoni mwa wasanii ambao tunaweza kusema kwamba wamepata mafanikio kwa muda mfupi, lakini sio muda mfupi kihivyo kama ambavyo watu wanafikiria. Diamond asivyo na kwenye mziki ana miaka 14 akiwa ameanza mziki akiwa na miaka akiwa kwa mwaka 2009 sasa hivi 2023, basi ana miaka 14 kwenye mziki, lakini mafanikio ambayo yupo nayo ni makubwa kweli kweli. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekula maisha kwa sababu ameanza kushika pesa akiwa bado ni mdogo sana, miaka 20 tu tayari alikuwa ameshaanza kushika pesa za kutosha. Leo hii vijana wengi ambao wana miaka 20 ambao wanamiliki pesa ni wachache sana, zaidi ya kumiliki smartphone ni wachache sana. Miaka 20, 21, Diamond 23 tayari akashajenga na nyumba, ashajenga nyumba ya mamake, vitu kama hivyo, nyumba kubwa. Just imagine miaka 24, 25, mtu ana vitu vikubwa, lakini leo hii watu wa miaka 25 hawana kitu chochote. Diamond kiukweli maisha akapambana, na siku zote mtu anayepambana, ukiamini kwamba wakati ukiamua kupambana, usio na haraka. Unajua vijana wengi tunafeli kwenye maisha ni kwa sababu ya kuwa na ile tunataka maisha au mafanikio ya haraka sana. Yaani unataka ndani ya mwaka mmoja tu uwe umeshanunua kiwanja, umeshaanza na kujenga, umeshanunua bodaboda, umenunua bajaji. Ni kitu ambacho kikweli ni changamoto kufanikiwa. Kwa ukiweka mbinu zako vizuri, ukaweka mipango yako safi kabisa, ukaanza kupambana, hata ukajiweka tu miaka 5 mbele nitakuwa nimeshafikia hatua fulani, hakika unaweza kufanikiwa. Ndio maana kina Diamond kwa miaka 14 wamepambana, leo hii ana mafanikio makubwa zaidi. Mwanzoni alikuwa anapata pesa za kawaida, let's say miaka 2015 mpaka sasa hivi pesa ambazo alikuwa anazipata 2015, 14, 13 hazikuwa the same kama ambazo pesa anaingiza kwa sasa. Alikuwa mvumilivu, ndio maana aliweza kufikia mafanikio hayo. Kwa ukiwa mvumilivu, ukapambana, ukafanya kazi kwa juhudi, kwa mwaminifu, hakika utafanikiwa kwenye maisha yako. Trust me, utafanikiwa kabisa. Kikubwa tu usio na tamaa, pambana, tujiwekee malengo ya muda mrefu, usio na ile unasema ni short term goals, yani yale malengo ya muda mfupi, inakuwa sio poa. Sasa Diamond bana ameweza kupost hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Hem, tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini, maana hajaandika chochote yeye hapa, amewachia walimwengu watoe maoni yao hapa. Kama tuko kuangalia, wa kwanza ni Baba Levo chawa mkubwa wa Diamond, akaja sema kwamba Lion Simba na kuelewa sana mzee baba, akanyosha mikono. Huyu hapa ni Timzali anajiita Zari Nation, akasema kwamba tajiri wa dash dash, tajiri wa nanili ashki za wanawake. Anasema Simba kama Simba, kuna ngoma mpya nini jamani? Mbona unatuchelewesha sisi mashabiki zako? Achia kitu kipya mzee, tunataka tuweze kuona kitu kipya. Anasema kaka Bati Boy ana tuache sana. Anasema Chibu Migosi kwavo na kuelewa sana mzee, umeisha. Anasema kwamba mzee umeisha. Huyu hapa okay. Anasema kwamba Simba kama Simba star namba 1 Afrika, lakini wabongo hawamuelewi, watabisha, wataona kama vile najipendekeza kwake, lakini ukweli ndo huo. Anasema Diamond, naomba utoe ngoma moja na msanii mkubwa au Khaligraph Jones, halafu mashabiki zako tuna tuma kunywa sana mtaani. Mimi nasema ule wimbo Wanasema kwamba naombeni mnifollow basi na mimi. Wanasema kwamba Diamond Simba mwamba huyo hapa jamani, brother. Habari ya kuamka salama na kuomba ukimya wako kaka uwe unamaanisha. Ukiachia ngoma basi hiyo ni ngoma kweli kweli. Achia kitu mzee baba. Naona watoto mjini huku wameanza kutoshika mashati, wanatuita sisi hatujui mziki. Achia kitu mzee baba, twende duniani. Chapu na mara moja. Utamu wa ngoma, ingia ucheze, pata huduma za grupu. Okay, tunaona matangazo yameshakuwa ni mengi kweli kweli. Hawa tunaitaga sisi ni mawakala wa shetani.
Wakitangaza mambo ya ngono, vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba Simba washa moto baba. Toa albamu, acha mambo yako sasa hivi tunarudi nyuma kila siku. Toa albamu, tuende mbele mzee baba. Wasema Chibu Dangote Platnumz mwananchi tunakutaka wachie ngoma mzee. Asaki from Tandale kwa Mtongole tunakupenda sana mzee baba. Futa hii inatutia pressure. Wasema kwamba da Ise Diamond ni kiboko kweli kweli, lakini mbona kama vile umepungua sana. Kaka, I appreciate you, I appreciate your music. Sisi niko mdogo, big up sana brother. Mungu akupambanie. Mtandale kashapotea kimziki. Njoo tukupe madini namna kuweza kurudi kwenye game tena. Kwamba Diamond kapotea kimziki, basi aje umpatie madini namna ya kurejea tena kwenye peak na kuwa kwenye kilele na aanze tena kukimbiza kama ambavyo alikuwa akikimbiza mwanzoni, lakini this time ni kama vile kaishiwa fulani hivi, hana mbinu tena. Nasema bro, hivi ule moto wa Burna Boy unauona ni kweli? Jamaa ameshashindikana. Amekushindia wapi kwanza kwa mfano? Mbona kila siku unazidi kuwa underdog tu jamani, badala ya kuendelea na wewe kupiga magoma ya kimataifa uweze kuingia kwenye level zake. Wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kuchechemea tu. Maimani, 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 maimani. Nakupenda sana Diamond. Wasema Baba Tifa, yani hapo umefanana na mtoto wako kabisa wa kike. Umefanana na Latifa Dangote. Diamond Platnumz hapo umefanana na mwanao wa kike. Namzungumzia Tifa Dangoega. Wasi kwamba Simba ni kiboko, watakubali mwaka huu. Yani ni kazi kazi, hatupoi wala hatuboi. Watake wasitake, lazima heshima iwepo. Achia duda hilo mzee baba, tunalisubiri kwa hamu sana. Sisi ndo mashabiki zako tunaofanya mziki uende mbali. Wenye wivu wataumia, wataongea sana, lakini ukweli ni kwamba wewe ndo kila kitu kwetu kwenye mziki. Na kukubali sana mzee baba, na kukubali sana na ku appreciate pia upambanaji wako. Mungu akuweke Diamond Platnumz. Mungu awe nawe siku zote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata hivyo zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa hizi za kila siku. Ciao.